Ndugu zangu vijana na mgeni rasmi na viongozi walioko meza kuu, kwa siku ya leo mimi sio mzungumzaji, nitatumia muda mwingi sana kushukuru. CCM oyee! Tumie nafasi hii sana kumshukuru mzee wangu katibu wa chama wa wilaya, kaka yangu, mzee wangu, ulinilea kama mdogo wako. Naondoka kwa katibu wa vijana mkoa wa Mwanza, lakini nikiwa na maumivu, lakini nikiwa na kushukuru sana, ulinilea vizuri mzee wangu. Katibu wa chama nilikuwa nikikosea na nirekebisha, lakini yako mambo mengine na katibu wangu nakusii, huyu mzee wangu ukimshirikisha jambo hata ukikosea anasimama na wewe, anasema nilimtuma mimi hata kama hajakutuma. Kwa hiyo kiukweli mzee wangu nakuomba sana uendelee kuniombea, nitaendelea kuomba ushauri kutoka kwako hata kama niko Mwanza. Mimi najua ndugu zangu nitakuwa niko mbali, lakini kiroho niko Tunduma na Momba kwa ujumla. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa secretariat, mama yangu katibu wa UWT Shakira, sijui yuko wapi. Kiukweli alikuwa akinilea vizuri, walikuwa akinishauri vyema, akiwepo na katibu wa jumuiya ya wazazi. Kiukweli na furaha kubwa sana. Na katibu wangu wa vijana wa wilaya, washirikisha watu ni watu wema sana kwako. CCM oyee! Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru kakaangu Mandela, msimama ndugu yangu. Mandela amekuwa rafiki yangu sana. Kila la heri ndugu yangu. Sina la kusema, ni mwenyekiti mzuri, ulifanya kazi na mimi sana ndugu yangu. Nakupenda sana Mandela. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma. My brother, jumuiya hii mpaka inasimama hapo na mchango mkubwa sana. Tulikuwa tukiwa tuna shida tunakutuma fedha. Sitasahau kuna siku moja ulitoa fedha ya kuwapa posho vijana wa hamasa na ile fedha ilipelea. Nilikupigia simu ukasema acha kuzungumza maneno mengi, niambie imepelea shilingi ngapi, mimi natuma sasa hivi. CCM oyee! Kwa hiyo nakushukuru sana my brother na kuombea sana kwa Mungu. Lakini tuna mbunge wetu Condester, nakushukuru sana dada yangu kwa ushirikiano wako kwangu. CCM oyee! Lakini na kaka yangu pale Dhamana, my brother, kila la heri, karibuni sana Mwanza. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba radhi sana wale wote niliowakosea wakati natekeleza majukumu yangu. Mimi ni binadamu, tuyafute tuanze upya. Tunduma mimi kama nilivyorudia kusema, nitakuwa sipo kimwili, lakini kiroho nitakuwa niko Tunduma na Momba kwa ujumla. Lakini simama kakangu, katibu wa vijana mpya. Huyu ndo katibu mmoja vijana wa wilaya hii, mpeni ushirikiano kama mlionipa mimi. Kimetoka chuma cha baridi kinaingia chuma cha moto. CCM oyee! Lakini ndugu yangu, nakuachia vijana ambao tumewajenga kuwa majasiri kweli kweli, kuwatetea vijana mahali popote bila uoga. Naendeleeni na mapambano hayo kuhakikisha hakuna kijana anapata changamoto ili hali viongozi wa kata mpo. CCM oyee!
Madagaa wakati anafika Momba kwa mara ya kwanza, nikiwa mimi na hamasa wangu Mrisho, nilimuomba mambo machache. Kwanza nilimwambia Madagaa, unakuja wilaya ambayo umoja wa vijana ni mfu, na kuomba sana unirudishie uhai wa jumuiya hii.
Kitu ambacho leo nasimama na Mungu ananiona, John Madagaa ametimiza hili kwa 100%. Jambo la pili nililomuomba, kamwambia Madagaa, ndugu yangu, umekuja Momba wakati ambao taasisi yetu ya Umoja wa Vijana haiaminiki. Watu wanatoa michango ili iweze kuendesha jumuiya yetu, lakini michango hiyo matumizi yake hayaeleweki eleweki, hayaelezeki elezeki. Nikamwambia ndugu yangu, naomba uwe mweledi na uwe muwazi kwenye matumizi ya fedha. Mpaka anaondoka Madagaa katika hili amelifanya kwa 100%. Leo tunasema umetupa milioni 4, lakini sio hizo tu, umekuwa ukitoa ukitoa ukitoa. Vijana wetu huwa tunawaambia, na leo nimeona niseme wakati na wewe ukiwepo. Tunakushukuru sana na Mungu endelee kukubariki kaka yangu David Silinde.
Madagaa, najua leo ndio tunakuaga siku ya mwisho. Mheshimiwa Madagaa, mimi kwanza nimpongeze kwa kuteuliwa kuwa katibu wa vijana wa mkoa wa Mwanza. Hongera sana. Hiyo nafasi unastahili kwa sababu una sifa na uwezo, na mimi naamini hatuna miaka miwili mitatu Madagaa atapanda cheo zaidi hapo. Ninaamini. Ninakupongeza kwa sababu moja, umeifanya jumuiya ya vijana Momba kuamka kuwa kama hivi leo ilivyo. Tunakushukuru sana kwa kazi uliyoifanya. Vijana wana umoja, vijana wanapendana, vijana wanajitoa kwenye kazi ya chama chao. Hongera sana Madagaa. Mungu akubariki sana. Sisi kama ofisi ya mbunge na chama tutakumisi sana, lakini tunakutakia kila laheri uko uendako, kafanye kazi zaidi ya hiyo uliyoifanya. Kaa tu ndugu yangu. Kwa katibu wangu mpya Bwana Thomas Sinde Warioba, karibu sana Momba, tunakukaribisha. Umekuta chama imara kinachopendana, tunaamini utafanya maradufu zaidi ya hapa. Wilaya ya Momba, niwaambie, ni moja ya wilaya inayotoa viongozi kitaifa, na kila aliyefanya vizuri hapa amepanda cheo. Hapa tulikuwa na DC wetu Lulandala, alitoka hapa akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM Taifa. Tukawa na DC mwingine Kenani, ametoka hapa akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Tumekuwa na Madagaa, ametoka hapa vijana anakwenda mkoa. Hii ndiyo Momba, ni sehemu ambayo serikali inaiangalia sana. Ukifanya vizuri hapa umetoboa kila mahali. Ndio maana wanaita lango kuu la Sadeki. Kwenye lango ukitoboa tu umetoka. Mimi nawaambia ukweli, kesho kesho kutwa usishangae Kataba kapanda. Kesho kesho kutwa usishangae mama yangu Shakira kapanda au mzee Mwai kapanda. Ukifanya vizuri Momba umetoboa. Wanavyoiangalia watu huko zamani ni tofauti na inavyoangaliwa sasa hivi. Yaani hapa Momba huwa wanaangalia tumlete mtu gani. Pana siasa kali, lakini vile vile pana watu wanaoweza kupigana mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Bwana Warioba, tunakutakia kila laheri na tutakupa kila aina ya ushirikiano. Hautakwama kwa jambo lolote lile, hautakwama. Sisi si ndio wenye mji na sisi ndio tupo hapa. Anakwameje? Hawezi kukwama. Vizuri kabisa.
Ondoa shaka, fanya kazi yako, timiza wajibu ambao unaujua wa katibu wa CCM, kilinde chama chako kwa wivu mkubwa. Mwenyekiti wangu hapa ni jemedari, nyinyi wote mnamjua. Katibu wa chama Bwana Putin hapa, nyinyi wote mnamjua. Mtu mwenye misimamo thabiti, asiyeyumba, anayesimamia kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi vizuri kabisa bila kupinga.